Tunaimba Bwana, tunaimba Bwana, tunaimba Bwana, tunakuabudu, tunaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili. Malaika, malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana,
Sana na vigelegele tele. Mshukuru, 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 mshukuru. Haleluya, haleluya. Ni tarehe 1 mwezi wa 11. Hebu tuanze na kumshukuru Mungu kwa tarehe 1 mwezi mpya. Nena mbele za Bwana, sema asante Baba. Twende pamoja, sema asante Baba. Asante kwa neema yako.
Asante kwa neema yako.
Asante kwa fadhili zako.
Asante kwa fadhili zako.
Asante kwa rehema zako.
Asante kwa rehema zako.
Ninakushukuru sana kwa mwezi wa 10 ambao umepita.
Ninakushukuru sana kwa mwezi wa 10 ambao umepita.
Ninasema asante kwa mwezi wa 11.
Ninasema asante kwa mwezi wa 11.
Asante kwa neema yako.
Asante kwa neema yako.
Asante kwa tarehe 1 mwezi wa 11.
Asante kwa tarehe 1 mwezi wa 11.
Jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe.
Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe.
Roho Mtakatifu, niwezeshe tena, niongoze tena, niwezeshe katika yote.
Roho Mtakatifu, niwezeshe tena, niongoze tena, niwezeshe katika yote.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Baba yangu kwa neema yako.
Asante Baba yangu na neema yako.
Ninaomba nguvu zako ziende pamoja na mimi.
Ninaomba nguvu zako ziende pamoja na mimi.
Zile nguvu za upingamizi ninaziharibu, ninaziharibu kwa jina la Yesu.
Zile nguvu za upingamizi ninaziharibu kwa jina la Yesu.
Ninaziondosha kwa jina lako.
Ninaziondosha kwa jina lako.
Hazitasimama, bali mimi nitasimama kwa jina lako.
Hazitasimama, bali mimi nitasimama kwa jina lako.
Nitaendelea, nitaendelea nikilitukuza jina lako tukufu, Mfalme wangu na Bwana wangu.
Nitaendelea, nitaendelea nikilitukuza jina lako tukufu, Mfalme wangu na Bwana wangu.
Niongoze wewe, unishike wewe kwa mkono wako, kwa uweza wako na nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Niongoze wewe, unishike wewe kwa mkono wako, kwa uweza wako na nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu yoyote iliyosimamishwa, hila zozote ziwe za mwanadamu au za shetani, ninazipiga, ninaziharibu kwa jina la Yesu.
Nguvu yoyote iliyosimamishwa, hila zozote zile za mwanadamu au za shetani, ninazipiga, ninaziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba. Bwana Yesu, tunakuja kwako, tunaendelea, tunaendelea kwa kushukuru na kuomba nguvu zako na uweza wako uende na sisi.
Tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Mungu wetu kwa kutufikisha mwezi mwingine mpya katika jina lako Yesu.
Asante kwa sababu ya neema hii ya mwezi wa 11. Asante kwa ajili ya neema hii ya mwezi wa 11.
Tunaliinua na kulitukuza jina lako.
Mwezi utakuwa baraka, mwezi utakuwa furaha, mwezi utakuwa ni amani, hautakuwa hasara, bali utakuwa na faida kwetu kwa jina la Yesu Kristo.
Hakika unastahili peke yako, hakika unastahili peke yako, hakika unastahili peke yako. Umetupa neema nyingine tena ya kuufikia mwezi mwingine ambao hatukustahili kabisa kuufikia, lakini kwa neema yako umetustahilisha tena, e Bwana.
Na uamuru wewe ufalme na mamlaka na vya giza vikaanguke kabisa na kupotea, vikasambaratishwe kabisa na kutoweka, na sisi watoto wako tukawezeshwe kwa uweza wako kusonga mbele siku zote katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru katika jina la Yesu. Tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Jehova, tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Bwana, kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina la Yesu,
Fadhili zako ziwe nasi, rehema zako ziwe pamoja na sisi, na uaminifu wako e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mwezi wa 11 hautakuwa kwa hasara katika maisha yangu, sitakuwa na hasara kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Mwezi wa 11 hautakuwa kwa hasara katika maisha yangu, sitakuwa na hasara kwa jina la Yesu.
Uharibifu na mashaka havitakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu.
Uharibifu na mashaka havitakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu.
Wewe mwezi wa 11, ninakuamuru unizalie baraka, amani na furaha itokayo kwa Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe mwezi wa 11, ninakuamuru unizalie baraka, amani na furaha itokayo kwa Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, na iwe sasa kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, na iwe sasa kwa jina la Yesu.
Ninautabiria, sema ninautabiria mwezi wa 11 uwe mwezi wa mavuno wa kanisa kwa jina la Yesu, kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, ikawe furaha na ushindi na nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na utakasike wote kwa jina la Yesu mpaka mwezi wa 12, na iwe sasa kwa jina la Yesu.
Ninautabiria, ninautabiria mwezi wa 11 uwe mwezi wa mavuno wa kanisa kwa jina la Yesu, kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, ikawe furaha na ushindi na nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na utakasike kwa jina la Yesu mpaka mwezi wa 12, na iwe sasa kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mpe Yesu shangwe kabisa kabisa kabisa. Roho Mtakatifu tuongoze tena kwa ajili ya neno lako hili la uzima. Roho Mtakatifu tuongoze, tufunulie Yesu na maandiko tupate kuelewa. Amina, amina. Haleluya, atukuzwe Bwana, atukuzwe Yesu. Haleluya. Naam, tunamshukuru mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana anayetupenda sana kwa utukufu wa jina lake. Karibu sana na hongera sana kwa mwezi wa 11. Mpe jirani yako hongera, mpe jirani yako hongera, mwambie hongera sana kwa mwezi wa 11. Unayetusikiliza kwenye YouTube channel, mpe jirani yako hongera, mwambie hongera hapo nyumbani, hapo ofisini, kazini, mpe hongera kwa mwezi wa 11. Cameraman, mpe hongera. Haleluya. Naam kabisa. Tunamshukuru mfalme wetu na Bwana wetu, ametupa wiki nzuri ambayo tulikuwa nayo tukitembea kujifunza jambo moja muhimu sana ambalo Mungu alifunua kwamba katika mapito magumu, katika Mapito magumu, Mungu huhakikisha ya kwamba tunavuka salama katika mapito magumu. Mungu huhakikisha kwamba tunavuka salama. Na tuliangalia Zaburi ya 12 mstari wa 5, anasema kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyolea au wanayemfyonya, nitamweka salama, manake waliyemdharau na kumpuza na kumkataa. Kwa hiyo kama ukubahatika kusikiliza kwenye YouTube channel, basi unaweza ukaendelea kufuatilia ujumbe huo uliokuwa katika wiki nzima, na kwamba Mungu amesema nasi katika mambo mengi, katika mapito magumu. Mungu huhakikisha kwamba walio wake wanavuka salama na wanakuwa salama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama pia uko katika hali hiyo, ujue kwamba Mungu amekusudia upite salama, uvuke salama, na maisha yako yabaki salama, na ufalme wa Mungu uendelee na kuendelea, na yeye atukuzwe kwa sababu ametuweka kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi wetu. Sawa kabisa, tunaendelea tena na neno la Mungu, na ukisoma Yohana sura ya 10 mstari ule wa 14, Yohana sura ile ya 10 na mstari ule wa 14, tunaendelea kuona mambo ambayo Mungu anatuahidi, Mungu anatuhakikishia namna ambavyo yeye anasimama na sisi, anatutetea, anatupigania. Yohana 10 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Huyu ni Yesu ambaye anasema walio wake yeye anawajua na wao wanamjua, walio wa kwake. Alafu anasema yeye ni mchungaji aliye mwema. Katika Zaburi Mungu anasema ya kwamba atahakikisha kwamba wanyonge, wanaoteswa, watu wake watakatifu ambao wanaonewa, wanaopita katika pagumu, watapita salama na watavuka. Yeye anathibitisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, amen. Bwana Yesu anathibitisha yeye ni mchungaji mwema ambaye atatuchunga, na anasema walio wake yeye anawajua. Tunaendelea jioni hii, tunaongezea kingine kwamba weka tumaini kwenye ulinzi wa Mungu. Weka tumaini lako kwenye ulinzi wa Mungu. Weka tumaini lako kwenye ulinzi wa Mungu. Weka tumaini kwenye ulinzi wa Mungu, kwa sababu Mungu analinda na anatupa uhakika wa sisi kuwa salama. Sijui unaonaje na kutafakarije anaposema atasimama mwenyewe kwa ajili yako, atasimama mwenyewe kwa ajili yangu, kwa ajili ya mtu anayeonewa, anayedhulumiwa, anayeteswa, anayepita pagumu. Yeye mwenyewe anasema atasimama mwenyewe. Ukisoma Isaya 62 mstari wa kwanza anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, sitatulia. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, sitatulia, hata haki yake iweze kupatikana. Haleluya. Weka tumaini hapo, weka tumaini hapo, kwa sababu anayesema hivi ni Mungu mwenyewe, na kwa sababu hiyo ana uhakika na anachokisema. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lisifiwe, jina la Bwana litukuzwe. Anaahidi na anachokiahidi ni hakika, ni hakika, ni hakika kabisa. Amen, amen, haleluya. Tusome Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 7. Tutauangalia sana mstari ule wa 5. Neno la Mungu jioni ya leo tena katika Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, sura ya kwanza, nitaanzia mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili Ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbali mbali. Mstari wa 7, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Kristo. Sema amina. Haleluya. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi ametuzaa mara ya pili. Ahimidiwe, atukuzwe, asifiwe, kwa sababu ametuzaa mara ya pili. Ametuzaa mara ya pili. Tuwe na tumaini, tuwe na tumaini. Tumaini ni jambo la baadaye, alafu imani ni jambo la sasa. Imani ni sasa. Anasema tunaona kwa imani, tunahakikisha kwamba tunashinda. Kwa imani tunaweza tukashinda. Tumaini ni baadaye, kwamba baadaye tunaingia mahali Yesu alituandalia, tunaenda mahali Yesu ametuwekea. Tunaamini kwamba Kristo anakuja, tunalo tumaini la kwenda, tunalo tumaini. Alafu imani inatuhakikishia sasa kwamba nimeokoka. Imani inanihakikishia sasa kwamba niko salama. Imani inatuhakikishia sasa kwamba Bwana Yesu yuko upande wangu, hajaniacha, hatakuacha. Haleluya. Ahimidiwe Bwana ambaye kwa rehema zake nyingi ametuzaa mara ya pili, tupate na urithi usioharibika, tupate na urithi usio na uchafu, tupate na usionyauka, uliotunzwa mbinguni, uliotunzwa mbinguni. Hilo ndilo tumaini, kwamba tunajua tumetunziwa mbinguni, tuna tumaini, tunayo matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Na tunalindwa kwa njia inayoitwa njia ya imani. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani tunalindwa. Ulinzi wa Mungu kwetu, ulinzi wa Mungu kwetu. Weka tumaini, kwa sababu ulinzi wa Mungu upo na upo kwa namna ya kipekee katika maisha yetu. Na nikwambie hivi, kuna wakati Mungu anapotaka kufanya jambo katika maisha yetu au kwetu, anataka tuwe na kitu, anataka tuwe na kitu, anataka tuwe na kitu. Kuna wakati Mungu anapotaka kutufanyia jambo, anataka tuwe na jambo. Kuna wakati Mungu anapotaka kufanya jambo, lazima aone kuna kitu kwetu ambacho kipo. Alimwambia Musa, una nini mkononi mwako? Akatenda jambo kubwa la miujiza kupitia kile kidogo alichokuwa nacho Musa katika mkono wake. Yesu aliponya alipoona kuna kitu kipo ndani ya mtu. Yesu ndipo alipoponya, Yesu ndipo alipobariki, Yesu ndipo alipoinua. Alitazama imani ndani yao. Alipoiona imani ndani yao, alifanya miujiza mikubwa, alifanya mambo makubwa ya kushangaza watu. Jioni ya leo Yesu anataka kuona ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wako kuna kitu, kuna jambo, kuna kitu, kuna kitu. Mungu anapotaka kufanya jambo jioni ya leo, anataka kuangalia kwanza tuna nini katika mioyo yetu. Na ninashukuru kwamba tuko hapa kwa ajili ya neno lake. Tayari hapo tunacho kitu, kwamba tumetoka tulikotoka, tumekuja Kwa ajili ya kupokea. Hebu tupungiane mkono namna ya haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paza tu sauti yako, sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Weka tumaini mbele za Bwana. Weka tumaini lako kwenye ulinzi wa Mungu, kumwamini kwamba yeye ni mlinzi aliye salama, aliyetuwekea usalama, ambaye ni mlinzi asiyeweza kulinganishwa wala kufananishwa. Anasema anatulinda, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Pengine umewahi kusoma mstari mara kwa mara nyingine, au ndo mara ya kwanza sijui kusikia. Biblia inatuhakikishia kwamba Mungu anatulinda. Tumesoma katika Zaburi, anasema nitasimama mwenyewe. Huo ndio ulinzi wa Mungu, kwamba atasimama mwenyewe kuhakikisha pale ambapo unapita yeye anakuweka salama, yeye anakuwekea ulinzi, yeye mwenyewe anafanya upite na usije ukapata madhara au ukaishia njiani. Analeta neno lake kutuonyesha kwamba yeye mwenyewe anasema atasimama, atasimama. Yesu anatuletea uhakika kwamba yeye ni mchungaji, anatuchunga, anatuchunga asubuhi, anatuchunga mchana, anatuchunga jioni, anatuchunga usiku, anatuchunga, anatulinda, anatuongoza tupitapo katika mapito mengi ambayo yana mitego mbalimbali. Tunatakiwa jioni ya leo tutoke hapo tukiwa na imani kwamba ninatembea na ulinzi wa Mungu, sitembei na ulinzi wa kwangu, ila natembea na ulinzi wa Bwana. Yesu ndiye Bwana wangu, ninalindwa kwa jina la Yesu, niko salama. Wakati mwingine watu wamepata shida kwa sababu imani juu ya ulinzi wa Mungu haipo kwao, au wana mashaka, wanatembea kwa wasiwasi. Lakini jioni ya leo tunakumbushwa tena hapa, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na imani kwa Yesu Kristo. Kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na imani kwa Yesu Kristo, kwa sababu kwake tunalindwa. Kumwamini, kumwamini kwa sababu yeye anatulinda. Sasa kuna jambo la pili, anapotulinda kuna kitu kimeongezwa hapo ambacho anasema lazima tuwe na imani. Lazima imani. Amesema tunalindwa na nguvu, lakini kwa njia gani? Ndipo anasema kwa njia ya imani. Kwa hiyo imani zetu zinatakiwa kuongezeka na kuwa kubwa zaidi, kwa sababu kwa imani tunaokolewa, kwa imani tunaponywa, kwa imani tunabarikiwa, kwa imani tunawekewa ulinzi wa Mungu, kwa imani tunaingia mbinguni, kwa imani tunapata maongezeko, tunazidi, tunaendelea, kwa imani tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa imani tunapokea ambayo tusingeweza kuyapokea, kwa imani tuna uhakika tutapita pasipopitika, tutaenda pasipoendeka, kwa imani katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa imani, ni kwa imani, si kwa vinginevyo, lakini kwa imani. Ndio sababu jioni tuone umuhimu mkubwa wa kuendelea kuilinda imani, wa kuendelea kujaa imani moyoni, kwa sababu ulinzi wa Mungu kwetu unatarajia kuona au unatafuta kitu kinachoitwa imani ndani yetu. Anapoiona imani kwamba unaamini usalama wako wote ni katika Yesu, ushindi wako wote ni katika Yesu, nguvu zako na wokovu wako ni katika Yesu, ni katika Bwana. Akiona hivyo, Mungu anaruhusu ulinzi wake. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu ni kuu, litukuzwe. Uko umuhimu mkubwa wa kuendelea kumwamini na kumwamini sana sana. Bwana anasema tunalindwa kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari Kufunuliwa wakati wa mwisho, hata tupate wokovu ulio tayari. Kuna wokovu wa nafsi zetu, kuna wokovu wa roho zetu, kuna wokovu katika maisha yetu, kuna kuokolewa kuangamia, kuna kuokolewa katika kuharibikiwa, kuna kuokolewa kutoka magonjwa, kuna kuokolewa kutoka nguvu za shetani, kuna kuokolewa kutoka nguvu za adui. Kwa hiyo anasema kwa imani tunalindwa hata tupate wokovu. Kwa hiyo imani ina sehemu kubwa katika maisha ya Kristo. Imani ya Yesu Kristo, si imani nyingine yoyote. Imani ya Yesu Kristo, yaani aliyotupa Yesu Kristo, tulioipata kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa imani hiyo basi tuna ulinzi ambao unasababisha tupate wokovu, tupate kushinda, tupate kufika tunapotakiwa kufika, tufike tunakotakiwa kufika, tuende tunakotakiwa kwenda, tusimame tunakotakiwa kusimama. Haleluya! Tunapata wokovu, tunapata ushindi katika yeye Bwana. Kwa hiyo hapa tunahakikishiwa kabisa jinsi tunavyolindwa, na inatupa kitu kingine ambacho inatupasa kuendelea kuona ubora, umuhimu wa kuwa na imani na kwamba tuilinde, kwa sababu katika hiyo Mungu anapitisha miujiza mikubwa na mambo mengi makubwa yatujilie kwenye maisha ya kwetu. Tunahitaji nguvu za kumshinda shetani, lazima tuendelee kuziamini nguvu za Bwana. Lazima imani yetu iendelee kuongezeka au kukua katika Yesu, ili tupate kumshinda yule mwovu ambaye anakuja na nguvu, wakati mwingi anatufuatilia kwa nguvu. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17, Warumi 1:17, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Toka imani hata imani. Anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake Kristo. Sasa mistari mingine ya nyuma ukisoma itaendelea kueleza kitu kizuri, alafu kija wa 17 ndipo anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya Kristo au ndani ya Injili toka imani hata imani, toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ndio sababu tunasema maisha yetu ni imani, na kwa sababu ni imani, ndio sababu Mungu anaruhusu ulinzi, ili imani yako au imani aliyotupa isije ikaondoka au ikapungua au ikaibiwa kabisa. Kwa hiyo tunahitaji kutoka imani moja kwenda nyingine, si imani nyingine tofauti, ila ni viwango hapo vinatajwa. Akisema imani hadi imani, maanake ni viwango vikubwa, kutoka imani ndogo kwenda imani kubwa, kutoka imani haba kwenda imani toshelevu, kutoka imani dhaifu kwenda imani yenye nguvu. Vikwa imani yenye nguvu, tamani hiyo siku zote, iwe kwako siku zote katika jina la Yesu. Kwa nini? Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Jamani, haleluya! Tunaweza tukapungiana mkono, haleluya. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo tuendelee kutafuta kuongezeka kiimani ili ulinzi wa Mungu uongezeke kwetu. Ulinzi wa Mungu tunahitaji wapi? Tunauhitaji katika maeneo yote ya maisha yetu. Tunauhitaji kwenye biashara, tunauhitaji kwa watoto, tunauhitaji kwenye miili yetu, tunauhitaji kwenye nafsi zetu. Tunauhitaji ulinzi wa Mungu ofisini na nyumbani. Tunahitaji ulinzi wa Mungu hata kwenye vitu tulivyo navyo. Tunahitaji ulinzi wa Mungu kwenye nyumba zetu. Tunahitaji ulinzi wa Mungu kwenye imani tulizo nazo. Tunahitaji ulinzi wa Mungu tunapoamka, tunapolala, tunapotembea, tunapoingia kwenye magari, kwenye vyombo vya usafiri. Tunahitaji ulinzi wa Mungu. Basi tuwe na imani zaidi ili tuongezewe ulinzi zaidi. Haleluya, haleluya! Imani hadi imani.
Tutakwenda kwa msaada wa Bwana. Alafu tusome pia Matendo ya Mitume sura ile ya Matendo ya Mitume sura ile ya 14:21. Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari wa 21 hadi wa 22. Matendo ya Mitume sura ile ya 14:21. 14:21. Neno la Mungu takatifu. Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakafanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. Walipokwisha kuhubiri Injili, walipokwisha kuitenda kazi ya Bwana, wakatoa onyo, wakatoa maelekezo, wakawaelekeza kwa nguvu kwamba watu hawa wakae katika imani. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, wakae katika ile imani. Kwa nini? Ili wapate ulinzi wa Mungu. Maana pasipo hiyo ulinzi wa Mungu haupo, unaondoka. Kwa hiyo wakafanywa imara, wakafanywa imara, na imara ni kwa njia ya imani. Wakawa imara ili waendelee kumtumikia waliyemwamini. Na anasema imetupasa, ni mstari wa 22, ili wakafanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. Imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi, kwamba katika kumwamini Yesu Kristo kuna mapambano tutakutana nayo, kuna vita tutakutana nayo. Haiwezekani tukaamini kwamba siku zote tutakuwa tambarare. Ayubu akamkemea mke wake, akamwambia usiwe kama wanawake wapumbavu, tutapata mema tu siku zote, tusipatwe na mabaya. Haiwezekani safari yetu siku zote ikawa ni safari shwari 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 shwari. Lazima kuna mahali pa mtikisiko. Huo mtikisiko unatusaidia kukaa kwenye chombo sawa sawa. Haleluya, haleluya. Mtikisiko wa kiimani unatufanyia kuwa vizuri au kuketi vizuri. Mtikisiko utakaotokea katika safari ambayo tunayo. Ukikutana na mafundisho ambayo anakuambia hamna, tunakwenda tu, tunakwenda tu, siku zote inatakiwa, haya mafundisho si sawa. Lazima uko mtikisiko, lazima kuna wakati wa msukosuko baharini, kuna wakati wa msukosuko katika nchi tunayoishi, katika nchi ya Bwana, katika maisha aliyotupa, kuna wakati wa kutikiswa tikiswa. Na ndipo anasema tuilinde imani, tumalize mwendo, mwendo wetu uishe salama. Tunakutana na mengi na upinzani mwingi, na ndio lazima tuwe na kiwango kikubwa cha imani, kwa sababu tunakutana na upinzani mkubwa. Shetani haachii upinzani mdogo, anaachilia upinzani mkubwa. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, na sisi tutafute nguvu za Bwana zaidi, ili tuwe na nguvu kubwa za kupambana na hizo nguvu kubwa ambazo anaziachilia. Kwa hiyo hapo utaelewa kwa nini tunatakiwa kuwa na imani kubwa. Hatutaki kuwa na imani kubwa tu kwa sababu ikae, tuwe nayo tu ikae bure. Ni kwa sababu tuna upinzani mkubwa wa shetani ibilisi ambao anauachilia mara kwa mara. Akiona ameshindwa katika nguvu fulani, atakuja na nguvu nyingine. Si mafundisho tu yangu. Yesu alisema pepo mchafu anapotoka mahali alipokuwa anakwenda, alafu akienda huko anakwenda kujipanga, anakuja kuchungulia, alafu anaona panaweza kuingilika, anarudi tena, anakwenda kuchukua wenzake saba. Maana yake anakwenda kuchukua nguvu saba zaidi. Alikuja na nguvu moja, anakwenda kuchukua nguvu saba zaidi. Ndivyo shetani alivyo, anavyofanya kazi yake. Kama anakwenda kuchukua nguvu saba zaidi, basi sisi tunatakiwa kuwa na nguvu saba mara saba mara saba mara saba. Sema haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Ndio sababu lile neno kwenye Warumi amesemaje? Imani hadi imani. Imani hadi imani maana yake ni viwango. Viwango maana yake ni nguvu za Mungu, kwamba tunaendelea kuwa na nguvu za Mungu siku hadi siku. Usikubali kubaki hivyo hivyo. Hiyo ni hasara na ni hatari kubwa. Kwa hiyo cha msingi ni nini? Tafuta nguvu za Mungu zaidi. Alafu wao wakikutafuta na nguvu zao wanakukuta wewe sio wa viwango vikubwa. Imani yako ni mtu wa viwango vya juu. Maombi yako ni maombi ya viwango vya juu. Kwa hiyo wanapokuwinda usiku au mchana, wanakukuta kwa viwango vingine. Ndio sababu Mungu aliachilia lile somo hivi kwamba mwendo katika ulimwengu wa roho, tutafute mwendo mwingine. Akaachilia na ile somo ya kwamba tutafute kubadilisha ratiba ya maombi. Jamani, umenielewa? Jamani, haleluya, haleluya. Hey, tafuta viwango vingine. Watakapokufuata dada, wanakukuta, hey, mbona hatumuoni? Wanaona giza, wanaona moto, wanaona milima, hawaoni kitu. Wanapokutafuta, watakapokuinda. Kwa nini? Umeondolewa ulipokuwa, umesogezwa mahali pengine. Umenipata? Umenielewa? Haleluya. Watakapokuwinda wanakutana na nguvu za aliye juu zimeongezeka kwako. Nguvu za Mungu zitaongezekaje kwako? Tumejifunza hapa hapa. Nguvu za Mungu zinaongezeka kwetu imani hadi imani. Tunapoongezeka kiimani, ndipo na nguvu za Bwana zinaongezeka kwetu. Haiwezekani ukawa na imani kubwa alafu nguvu za Mungu zikawa ndogo kwako. Imani yako ikiwa kubwa na upako wa Bwana unaongezeka. Haleluya, haleluya. Kila kinachoongezeka kwetu, tunapoongezeka katika eneo fulani, na Mungu anatuongezea kitu. Haiwezekani ukawa na nyumba ndogo alafu ukapata wageni wengi. Mungu atakupa kile kiwango ulicho. Sasa sijakupuuza kwa sababu na nyumba ndogo, lakini Mungu anagawa vile. Ndio sababu akasema wapimieni watu vipimo vya kujaa na kushindiwa, sijui na kusukwasukwa. Luka 6:37, 36, 38 huko. Haleluya. Vipimo vilivyojaa. Kwa hiyo kwa kadiri sisi tunavyokuwa ndivyo Mungu anakuwa kwetu, au ndivyo Mungu anafanya kwetu. Kiwango chetu cha imani, kiwango chetu cha kuabudu, kiwango chetu cha kumtolea sadaka. Kadri tutoavyo ndivyo tupokeavyo. Apandavyo mtu ndivyo atakavyovuna. Apandaye haba atavuna haba. Sijaleta somo la sadaka, ila ninagusa tuko kwa sababu imekuja. Haleluya. Imani hadi imani, hatua hadi hatua. Mpendwa, ongezeka hatua, zidi songa mbele, kwa sababu tunahitaji nguvu za Mungu ziongezeke. Basi tuendelee kuongezeka imani. Unaongezekaje kiimani? Swali la msingi, unaongezekaje kiimani? Ni wewe kuendelea kuvaa ujasiri kusema hapana, Mungu ninayemwamini hapa atanitoa, atanipitisha, sitaaibika. Jina la Yesu halitaibika. Haitatokea kwamba waseme yuko wapi Yesu wake, kiko wapi, alijivuna, alikuwa anaringa, sasa yuko wapi huyo Yesu wake, kiko wapi, mbona anafedheheka? Kwa hiyo omba maombi ya namna hiyo, sema amen. Sijui kama umenipata. Mimi nayaombaga. Kama wewe uombi, basi leo nakusihi sasa, anza kuomba tena. Anza kuomba. Maana yake kuongezeka kiimani ni kuendelea kujua zaidi na kufurahi, yaani kujua kwamba Yesu hapa atanipitisha, Yesu hapa atanitetea, lazima hapa nipenyeze kwa jina la Yesu. Ongezeka. Jamani, tupungiane mkono. Oh, Yesu asifiwe sana. Ongezeka kiimani, ongezeka. Endelea kujua nitashinda tu. Kuna mambo makubwa tunaona ni makubwa, tujue kwamba hapa tutayaweza tu. Wewe endelea kujua nitapita. Mungu akiona ndani yetu namna hiyo, lazima aongeze kitu kwetu, atatufanyia kitu kingine kikubwa. Kwa hiyo endelea kusogea mbele, usibaki ulipo wala usirudi nyuma. Songa, songa, songa kwa jina lake Yesu. Waefeso 2:8. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8.
Waefeso sura ile ya 2 mstari ule wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Haleluya, haleluya. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana nafsi zenu, ni kipawa kinachotoka kwa Mungu. Kwa maana tumeokolewa, kwa maana mmeokolewa kwa neema, lakini kwa njia ya imani. Kwa hiyo ushindi mkubwa tunaopata au kuvuka, tutavuka kwa imani. Kwa imani Ibrahim alipewa, alishinda, alipewa uzao mwingi. Kwa imani alihesabiwa haki. Kwa imani. Kwa imani hata yule Rahabu kahaba, yule mtu kahaba, mtu mwenye dhambi, alipata wokovu kwa imani. Kwa imani mwizi kabisa, mwizi ambaye alitakiwa kuuawa msalabani pale, kwa imani tunaona neema ya Mungu ilimwokoa. Kwa sababu yule angepata wapi nafasi au alipata wapi nafasi? Akamwambia Yesu, na mimi nikumbuke. Kwa hiyo aliamini huyu Yesu anaweza kuniingiza mbinguni. Akasema, yeye Yesu, na mimi leo nikumbuke katika ufalme wako. Akakumbukwa, akaingizwa. Alikuwa ni mwizi. Hatusemi kwamba uovu ni sawa au mtu aendelee kutenda uovu kwa sababu neema inakuja. Neema ya Mungu ipo ili tuitumie hiyo neema vizuri. Nguvu za mwanadamu na nyinginezo zinaweza zikaisha, ila nguvu za Mungu huwa haziishi. Nguvu za Mungu huwa hazipungui, ila huwa zinaongezeka. Yaani nguvu za Mungu, Mungu kama Mungu, labda nguvu za Mungu zitapungua ndani ya mtu ambaye yeye mwenyewe ametaka zipungue au hakuendelea kutafuta namna ya kuzipalilia. Kwa hiyo zinaweza zikapungua au zikaondoka, lakini nguvu za Mungu zipo pale pale na kuzidi na kuzidi. Basi hatutegemei nguvu zetu, kwa sababu nguvu zetu zinaweza zikaisha, nguvu zetu zinaweza zikatudanganya. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Zitafute nguvu za Mungu, na Mungu ametuahidi kutuwekea ulinzi maisha yetu yote. Ameahidi tangu kitabu cha Mwanzo, amesema nitakulinda kila uendako, nitakuangalia na nitakupatia yale ambayo nimesema nitakupatia. Ametulinda hata sasa tangu Januari mpaka mwezi wa 11. Ni neema ya ajabu, ni ulinzi wake ulikuwa na sisi. Tungeweza tu kujikwaa tukavunjika miguu. Kuna ajali zilitokea na nyingine tumeziona wazi wazi zikitokea, na unajua kabisa hii ajali kama si mkono wa Mungu, ama ningevunjika mguu, ama ningekufa kabisa, ama lingetokea lingine. Kwa hiyo tunajua tumelindwa na nguvu zake. Tuendelee kutafakari tunapokwenda kumaliza mwaka, tumelindwa na nguvu zake, lakini tuendelee kuamini ninalindwa na nguvu za Mungu. Kama umeshindwa kukamata mambo mengi kwenye somo hili, kamata hii tu. Unapotoka hapa, ondoka jioni ya leo kwamba ninatoka hapa, ninalindwa na nguvu za Mungu, ninatembea na nguvu za Mungu. Juu yangu nguvu za Mungu zimeketi, zimekaa, zinanilinda. Ninalindwa kwa mkono wa Bwana. Iko mikono mingi duniani, kuna mikono ya udhalimu, kuna mikono ya uovu, kuna mikono mibaya, lakini uko mkono mmoja hodari usioweza kupingwa wala usioweza kuondolewa wala usioweza kuvunjwa, lakini wenyewe ni mkono wa kuvunja vunja mikono ya uharibifu na udhalimu. Uko mkono wa Bwana Yesu Kristo, na ziko nguvu za Bwana ambazo hizo zaweza kutulinda dhidi ya nguvu zote za ufalme wa giza, zikatuweka tukawa salama. Kwa hiyo unapotembea, endelea kujua kwamba ninalindwa na nguvu za Mungu, na kwa sababu hiyo endelea kumwamini zaidi Bwana Yesu na kumtafuta zaidi Bwana Yesu na kumngoja na kuendelea kuchuchumilia taji ya uzima, kwa sababu yeye amesema, mimi ni mchungaji mwema na ambaye anautoa uhai wake kwa ajili ya maisha yako, na amesumbuka kwa ajili yako. Yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Anasema katika Biblia, Twikeni fadhaa zenu zote, kwa sababu yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Anajishughulisha kwa mambo yangu. Sema anajishughulisha kwa mambo yangu. Sema tena, anajishughulisha na mambo yangu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati, awainue mahali pake pa juu, aendelee kutuinua. Tunamgoja Bwana. Mtazamie Bwana, mngojee Bwana, mtazamie Bwana, mngojee Bwana. Haleluya, haleluya. Unalindwa na nguvu za Mungu. Nipungie mkono pale ulipo. Unalindwa na nguvu za Mungu, unalindwa kwa damu ya Yesu, tunalindwa na jina la Yesu. Kwa hiyo unapoombea watoto, unapoombea ndugu, unapojiombea, endelea kuamini kwamba niko salama kwa sababu nguvu za Mungu ndizo zinazonilinda. Ninaziamini nguvu zake, siamini nguvu zangu, siamini kitu kingine chochote, ila ninaamini uweza wa Bwana na nguvu za Bwana. Sema amen. Haleluya, haleluya. Asante Yesu wa neema. Sema asante Yesu kwa neema yako. Asante Yesu kwa neema yako. Asante Yesu kwa upendo wako.
Asante Yesu kwa upendo wako.
Niongoze Roho Mtakatifu ninapoingia sasa kwenye maombi haya.
Niongoze Roho Mtakatifu ninapoingia sasa kwenye maombi haya.
Uweza wako na nguvu zako zikawe pamoja nami kwa jina la Yesu.
Uweza wako na nguvu zako zikawe pamoja nami Kwa jina la Yesu.
Yes. Tutapata wimbo wa kuabudu. Tutaingia kwenye maombi kwa imani. Kwa imani. Chukua sadaka yako.
Kwa imani nisimame,
Karibu kwa ajili ya sadaka.
nipande
Karibu kwa ajili ya sadaka.
milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Milima yote.
E Bwana
Ndiyo Bwana.
unipandishe.
Sema asante e Baba, katika Yesu Kristo mwenye nguvu sana na uweza mkuu.
Asante katika Yesu Kristo mwenye nguvu sana na uweza mkuu.
Ninaendelea kukushukuru kwa tarehe hii moja.
Ninaendelea kukushukuru kwa tarehe moja.
Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako tangu Jumatatu mpaka leo Ijumaa.
Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako tangu Jumatatu mpaka leo Ijumaa.
Ninasema asante kwa ajili ya neno lako.
Ninasema asante kwa ajili ya neno lako.
E Mtakatifu mwenye nguvu sana na uweza mkuu, ninaomba tena unirehemu, unisamehe nilipofikiri kwa udhaifu, nilipochoka, nilipokata tamaa, nilipoacha kuomba, unisamehe.
E Mtakatifu mwenye nguvu sana na uweza mkuu, ninaomba tena unirehemu, unisamehe nilipofikiri kwa udhaifu, nilipochoka, nilipokata tamaa, nilipoacha kuomba, unisamehe.
Katika jina la Yesu ninaomba rehema.
Katika jina la Yesu ninaomba rehema.
Mungu wa rehema, unirehemu e Bwana, unitakase kwa damu yako.
Mungu wa rehema, unirehemu e Bwana, unitakase kwa damu yako.
Sasa nimejua, nimefahamu, nimetambua ya kwamba ninalindwa na nguvu zako, ninalindwa na nguvu zako kwa njia ya imani.
Sasa nimejua, nimefahamu, nimetambua ya kwamba ninalindwa na nguvu zako, ninalindwa na nguvu zako kwa njia ya imani.
E Bwana Yesu, ninakuomba niongezee imani, nizidishe sana, niwe katika imani kwa viwango vya juu, kwa jina la Yesu, kwa viwango vya juu, niwe katika imani, imani ya Yesu Kristo.
E Bwana Yesu, ninakuomba uniongezee imani, nizidishe sana, niwe katika imani kwa viwango vya juu, kwa jina la Yesu, kwa viwango vya juu, niwe katika imani, imani ya Yesu Kristo.
Nisaidie e Bwana, majaribu yote nitayashinda kwa imani, kwa nguvu zako.
Nisaidie Bwana, majaribu yote nitayashinda kwa imani, kwa nguvu zako.
Mikosi na balaa na kila mtego nitauvuka kwa jina lako, kwa imani Na kwa nguvu zako nitakuwa salama, nitavuka, ninashinda, ni kwa msaada wako.
Mikosi na balaa na kila mitego nitauvuka kwa jina lako, kwa imani Na kwa imani utanichukua, nitakuwa salama, nitavuka, ninashinda, ni kwa msaada wako.
Asante sana, ninakushukuru Baba kwa upendo wako na uweza wako na nguvu zako.
Asante sana, ninakushukuru Baba kwa upendo wako na uweza wako na nguvu zako, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, nguvu zozote, upingamizi wowote ambao umejiandaa kutishia maisha yangu, kwa jina la Yesu nitie nguvu Bwana, nisiogope.
Nguvu zozote, vipingamizi vyovyote ambao umejiandaa kutishia maisha yangu, kwa jina la Yesu nitie nguvu Bwana, nisiogope.
Ee Bwana Yesu, isitokee saa yoyote, siku yoyote, wale watesi na wenye hila wakasema ya kwamba yuko wapi Mungu wake, yuko wapi Yesu wake?
E Bwana Yesu, isitokee saa yoyote, siku yoyote, wale watesi na wenye hila wakasema ya kwamba yuko wapi Mungu wake, yuko wapi Yesu wake?
Hilo halitatokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ninatembea, nitakwenda kwa nguvu za Bwana, sio kwa nguvu za kwangu, wala za fedha, wala za elimu, wala za utajiri, bali kwa nguvu za Bwana ninasonga mbele, nitapita milima na mabonde kwa nguvu za Bwana.
Mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ninatembea, nitakwenda kwa nguvu za Bwana, sio kwa nguvu za kwangu, wala za fedha, wala za elimu, wala za utajiri, bali kwa nguvu za Bwana ninasonga mbele, nitapita milima na mabonde kwa nguvu za Bwana.
Ee Jehova, nitie nguvu mpya za kuweza kupanda na kushuka ile milima na yale mabonde kwa jina la Yesu.
E Jehova, nitie nguvu mpya za kuweza kupanda na kuweza kushuka ile milima na yale mabonde kwa jina la Yesu.
Ninakuomba Bwana, uniwezeshe Bwana kwa uweza wa nguvu zako, nitie nguvu zako, nitie nguvu zako maradufu, ye Bwana, niweze kuendelea, niweze kuvuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakuomba Bwana, uniwezeshe Bwana kwa uwezo wa nguvu zako, nitie nguvu zako, nitie nguvu zako maradufu, Bwana, niweze kuendelea, niweze kuvuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, niongezee uwezo, niongezee na nguvu, niweze kushinda na zaidi ya kushinda na zaidi ya kushinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, niongezee uwezo, niongezee na nguvu, niweze kushinda na zaidi ya kushinda na zaidi ya kushinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea, endelea kuomba, endelea kumiminika mbele za Bwana, endelea kuachilia sauti yako mbele zake saa hii na jioni hii tena. Baba wa rehema na neema, watazame watoto wako, watazame watakatifu wako kwako Bwana.
Roho Mtakatifu yangu kwa jina la Yesu, shetani asinishinde kwa jina la Yesu, kwa sababu liko jina lako linalopita majina yote.
Ziko nguvu zinashindana, lakini nguvu za Bwana zinatuwezesha kuvuka. Ziko nguvu za Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina lako Yesu wa Nazareti aliye hai, tusaidie kushinda e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu yako Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, ziachilie nguvu zako, maana tunalindwa na hizo nguvu, nasi tunaziamini nguvu zako, hatuziamini nguvu za mtu. Malaika wa kupiga, malaika wa ujumbe, malaika wa vita, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo Baba, tusaidie watoto wako Baba, tusaidie Jehova Baba, tusaidie Jehova, tusaidie jioni ya leo Baba, ingilia kati jioni ya leo, ingilia kati jioni ya leo, ingilia kati Yesu, ingilia kati Bwana, ingilia kati Jehova, ingilia kati sahi ya Bwana.
Jioni ya leo, katika malango yetu, katika familia zetu, katika mji wa Mbweni, katika Dar es Salaam, kwa jina la Yesu, kule Kiaraka, Minazi Minane, kote he Bwana, kote he Bwana, hizo nguvu zako zipite na huo uweza wako na upite, hizo nguvu zako ziende na sisi.